Kwamba watu wa magharibi wanaweza kosa haki yao kwa sababu wale viongozi wako ni watu ambaye wamesoma vizuri, ni watu ambaye ni wakakamavu, na mimi najua watatetea vilivyo haki ya watu ya magharibi.
Okay. Mheshimiwa, someone may be asking, the viewers, mtu anaweza kuwa anauliza kwamba if you are still in government, kama ungekuwa bado uko ambao unaongelea.
Si ndio nilifukuzwa kwa kutetea hawa. Ukikumbuka ilisemekana mimi nimeongea mambo ya shares. Ni kweli niliongea. Hata nimesikia leo kidole na kidole yake iko hapa, ameweka kidole yote, ameruka, hakuna kitu amefanya. Hataki nikumbushe watu ya Western hii maneno, na mimi sitachoka, nitawakumbusha kila siku. Mimi nilisema, akaanza kunichenga. Kuna mambo mimi tulikuwa tumekubaliana, sio kiti yangu nilikuwa nimepata, inahusu jamii ya Mlima Kenya. Nikaona hii ya Wetangula, hii ya Western pia amewaruka, nikaona wengine wamewaruka. Mimi hakuna kitu nilikuwa nasema kinyume na ile imeandikwa. Mimi nilitetea watu ya magharibi nikiwa ndani ya serikali, na nilipata shida kwa sababu William Ruto hakutaka ikapotea. Lakini kama wangekuwa kama mimi, tushikane, labda tungemweza tukiwa sote pamoja. Mimi nilitetea watu ya magharibi nikiwa ndani ya serikali. William Ruto ndio alisaini hii agreement, akasign pamoja na Wetangula na Musalia na Kithure Kindiki akakuwa shahidi kama wakili. Kwa hivyo hii si mimi nimelete. Kwa hivyo rais asinikashifu vile 30% alafu akawaruka. Yeye ndiye alisema atajenga 1000 kilometers ya rami akaruka. Yeye ndiye alisema atakamilisha project zote zilikuwa zimekwama akaruka. Yeye ndiye alisema ataweka pesa Nzoia na Mumias instead ya kuweka pesa akazinunua. Yeye mwenyewe ndiye amekosea watu ya magharibi, sio mimi. Mimi vile ninafanya sasa ni kutetea. Number 2, they are Kenyans. Number 3, I was a witness to this agreement because nilikuweko. Na kwa hivyo itakuwa makosa mimi nione watu ya jamii ya magharibi wakihangaika, ambia itakuwa na makosa kubwa sana, na itakuwa mimi si mwaminifu, itakuwa mimi ni member wa family ambaye si mwaminifu kwa wanafamilia wengine. Kwa hivyo ile mimi nafanya ni kuelimisha watu ya magharibi na nikuuliza watu ya magharibi imefanyika ama bado, wanasema haijafanywa. So naambia akija kwenu tena akitaka mpatie kura, ni jukumu lenu kumuuliza tangeisha, kwa nini hujafanya? Kama ile ulituahidi utafanya hukufanya, kwa nini unataka tukuamini utatufanyia ingine na ile tulisikizana kwanza hiyo hujafanya?
Okay, Mheshimiwa Gachagua, do you ever regret in 2022 being a running mate to Mheshimiwa William Ruto?
Yes, I do. Sincerely I do, because huyu jamaa sikuwa nimemuona vile. Mimi nilimwamini kwa sababu alikuja na Biblia. Unajua mimi ni Mkristo, najua bibi yangu ni pastor. Mimi mtu yote Bwana sana sana mimi namuamini, lakini nimeanza sasa kufikiria twice. Hata ukiniambia Yesu ni Bwana nasema ni sawa, amen, amen, lakini wacha nichunguze kidogo. Akajifanya ni mtu mzuri, akadanganya Wakenya ya kwamba atatuweka pesa kwa mfuko. Alifika pale ile kidogo tulikuwa naye akatoa, akasema katika serikali yake hakuna mtu atabomolewa. Akaingia akaanza kubomoa vitu ya watu. Akaingia akasema ya kwamba watu watapewa nafasi wafanye biashara. Akachukua biashara zote yeye mwenyewe akafanya, wafanyabiashara wa Kenya wakakosa nafasi. Sasa mimi nikija kuangalia nyuma naona nilikosea sana, lakini mimi sababu alisema ameokoka na nikamwamini, lakini nilifanya makosa kubwa kwa sababu sikumchunguza vizuri, na itakuwa makosa nikubali ya gonga watu ya Western Kenya nikiona, kwa sababu ile hii maneno yote aliandika hapa hakuwa na intention ya kufanya, alikuwa tu anatafuta kura. Sasa anataka kuandika mkataba ingine awadanganye tena. Na huyu Musalia na Wetangula alisaidika kibinafsi, Musalia alisaidika kibinafsi. Itakuwa ni makosa mimi Riggy G, kazi ni ya watu ya Mulembe, ni nyamaze nikose kuambia mambo ya hii mkataba alenya ya kwamba yale yalikuwa imekubalikana ambaye haikutimizwa, na ni kwa sababu gani wasikubali Kudanganywa tena.
Okay.
Ndio.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa William.